Jumapili njema popote pale ambapo unatazama KTN News, ni matumaini yangu kwamba buheri wa afya popote pale ambapo unatutazamia. Karibu sana uweze kuandamana nami kwa takriban nusu saa nzima nikikupasha taarifa kutoka maeneo mbalimbali kwenye taarifa hizi za Mbiu Wikendi. Jina langu ni Suleiman Yeri, karibu sana. Lakini huku hayo yakijiri, baadhi ya wabunge wa kaunti ya Nyeri wamekashifu wanasiasa wa mrengo wa Azimio la Umoja kwa hatua yao ya kuanzisha mchakato wa kukusanya saini milioni 10 kwa lengo la kumng'atua Rais William Ruto mamlakani. Wabunge hao wamesema kuwa wanasiasa wa upinzani badala yake wangetoa njia mbadala za kuboresha uchumi wa nchi kinyume wanavyofanya kwa sasa. Walizungumza wakiwa eneo bunge la Kiaini wakati wa kuzindua mradi wa kufadhili masomo ya vyuo anuai vya eneo bunge hilo.
William Samoei Ruto said that he is ready and willing to have opposition. What he meant is that we need to have constructive opposition, but not destructive opposition. And the line we are seeing Raila Odinga taking with his brigade is that of destructive opposition. You cannot start talking about removing a government that is barely in power, barely a year. We want to condemn the issue of the collection of signatures. I want to ask the ODM brigade to find a better thing to do with their time.
Nothing stops you from forming a shadow cabinet. And in that case, you'd be giving us your best solutions from yourself. Not only challenging what other people have done, but also putting on paper and bringing to the cabinet, to the parliament, maybe through the leader of minority. What is that that you think should be done?
Tukisalia na swala hilo, mbunge wa Pokot Kusini kaunti ya West Pokot David Pkosing amesema kwamba ataongoza ukusanyaji wa saini milioni